Misri ni moja kati ya nchi ambayo imekuwa ikitajwa na kuzungumziwa kwa vitu vingi kwelikweli, hasa katika historia na kwenye maandiko. Misri imekuwa ni nchi maarufu kwelikweli. Lakini leo kwenye chaneli yetu nitakwambia baadhi ya mambo ambayo yanaihusisha nchi ya Misri ya kale, sio Misri iliyopo ya sasa. Misri ya kale ina vitu vingi sana ambavyo ulikuwa uvifahamu. Lakini kubwa la msingi, usisahau kusubscribe chaneli yetu ambayo kila siku inakuwa ikikuletea mambo mengi ya ajabu na ya kushangaza kweli kweli. Sasa twende kazi. Cleopatra ni kiongozi wa Misri ambaye amekuwa akitajwa na akizungumziwa kwa mambo mengi kweli kweli, na ni mwanamke maarufu kweli kweli katika historia ya nchi ya Misri, na wengi tunaamini Cleopatra ni mwanamke kutoka Misri. Lakini ukweli ni kwamba kiongozi huyu mwanamke hakuwa raia wa Misri, bali alikuwa ni Mgiriki. Hapa watu wengi wanaweza wakashangaa, lakini hii ni kutokana tu na Ugiriki kuitawala sana Misri kipindi hicho toka mwaka 323 hadi mwaka 330 kabla ya Kristo. Ni nchi ambayo ilitawaliwa na Wagiriki, hivyo mabaki ya Wagiriki wengi yalibaki Misri. Na hivi ndivyo watu wengi wanaamini kwamba Cleopatra ni Mmisri, lakini kweli ni kwamba Cleopatra huyu ni mwanamke kutoka Ugiriki ambaye amekuwa akizungumziwa sana kwa uzuri wake na uongozi wake. Jambo lingine ambalo inatakiwa ulifahamu linaloihusisha Misri ya kale kwamba wao ndo Wamisri wa kwanza kuwa na mikataba na walisaini mkataba wa amani kwa mara ya kwanza kabisa, na hii yote kutokana na vita kubwa ama mzozo uliokuwa ukiandama mataifa mawili makubwa ambayo yalikuwa yakipigana kwa muda mrefu. Wa Misri na Wahiti walikuwa wakipambana kweli kweli. Hii ilikuwa mwaka 1259, ilikuwa kabla ya Kristo. Kulikuwa kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Ramsesi wa pili na mfalme mwingine alikuwa anaitwa Hatusi wa tatu. Hawa baada ya kugombana kwa muda mrefu kwa kuyaongoza mataifa haya mawili kwa Misri pamoja na Wahiti, na vita yao ilitoka suluhu, hakuna aliyekuwa mshindi. Hivyo wakaona ni vema wakae pamoja, wakubaliane kufanya mkataba wa amani na wawe kitu kimoja, na yoyote taifa la tatu litakalojitokeza watashirikiana kupambana nalo. Na huu ndio ulikuwa ni mwanzo wa kusaini mikataba. Hadi leo ukienda kwenye mlango wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa nchini Marekani utakutana na mkataba huu ambao ulikuwa ni mkataba wa kwanza duniani. Jambo lingine kutoka Misri ya kale ambalo unatakiwa ulifahamu kwamba wanawake wa zamani walikuwa ni wanawake waliopewa haki na walikuwa huru, tofauti kabisa na vile ambavyo ilikuwepo miaka ya nyuma katika mataifa mbalimbali. Wanawake walikuwa hawako huru na wanawake walikuwa hawapewi nafasi katika jamii, lakini Misri ya kale wanawake walipewa nafasi, wanawake walitambuliwa katika mikataba mbalimbali ya kisheria, wanawake walipewa uhuru wa kufanya vitu vingi, wanawake walipewa nafasi ya kutafuta fedha, wanawake walipewa nafasi hata kama ndoa imevunjika anaruhusiwa kwenda kuolewa sehemu nyingine. Hiyo ndio ilikuwa ni Misri ya kale. Lakini jambo lingine ambalo inatakiwa ulifahamu kutoka Misri ya kale ni kuhusiana tu na wafanyakazi wa zamani walikuwa wana uwezo wa kugoma kudai maslahi yao licha ya kuongozwa kidikteta. Ile ni jambo ambalo linashangaza kweli kweli. Ingawa Misri ya zamani ilikuwa ikiwaona mafarao ni kama mungu hivi walio hai, hivyo walikuwa wanafanya kazi kwa kuogopa sana, na hii haikuwa ni sababu kwa wao kushindwa kuandamana kwa kudai haki zao. Mfano maarufu sana ambao unazungumziwa juu ya wafanyakazi wa Misri waliogoma ilikuwa karne ya 12 kabla ya Kristo. Enzi hizo alikuwepo Farao Ramsesi wa tatu. Wafanyakazi waligoma, walikuwa wakidai maslahi yao na waligoma kweli kweli, hawakuwa tayari kufanya kazi. Hivyo ufalme ukaamua kumaliza mzozo huu kwa kuwapa yale maslahi yao ambayo wafanyakazi walikuwa wakiyadai. Mafarao wengi kutoka Misri ya kale walikuwa ni wanene kupita kiasi, japo tumeona picha nyingi na historia mbalimbali zimekuwa zikiwazungumzia ama zikionyesha sanamu zao kwamba mafarao wa zamani walikuwa ni wembamba wa kuvutia na wa kupendeza, lakini ukweli ni kwamba wafalme wa zamani kutoka Misri walikuwa ni wanene kupita kiasi, na hii yote ni kutokana tu na kula vizuri, kunywa bia, divai, mikate na asali. Hivyo ni vitu ambavyo vilipelekea mafarao wa zamani kuwa wanene kupita kiasi, hata baadhi yao kupata ugonjwa wa kisukari. Japo historia mbalimbali zinaaminisha kwamba hakukuwa na farao yoyote mnene, lakini ukweli ni kwamba Misri ya kale idadi kubwa ya mafarao walikuwa ni wanene kupita kiasi.
Piramidi ambazo zinaonekana nchini Misri ni piramidi ambazo hazikujengwa na watumwa, japo kuna stori nyingi na watu wengi wanaamini kwamba piramidi hizi zilijengwa na watumwa. Ukweli ni kwamba piramidi hizi zilijengwa na wafanyakazi hodari mashuhuri katika ujenzi, na walipokuwa wakizijenga piramidi hizi na walikuwa wanalipwa pesa kutokana na kazi ambayo wanaifanya, japo historia mbalimbali zinazungumza kwamba watumwa ndio watu pekee walioijenga nchi ya Misri. Ukweli ni kwamba zile piramidi zilijengwa na wafanyakazi ambao walilipwa fedha zao baada ya kufanya kazi. Jambo lingine linaloihusisha Misri ya kale ni kuhusiana na madaktari. Ndio nchi ya kwanza kuwa na madaktari ambao wanasomea kitu kimoja ambacho atakwenda kukifanyia kazi. Anakwenda kusomea kutibu macho, kutibu tumbo na vitu vingine mbalimbali, mifupa. Na hivyo ndivyo hadi siku hizi wanavyofanya madaktari mbalimbali. Lakini zamani Misri ya kale ndiko walikuanzia. Daktari ni lazima asomee kitu kimoja tu. Historia inazidi kutuambia kuhusiana na Misri ya kale. Inatuambia kwamba Misri ya kale watu wake waliamini sana wanyama, kwa mfano mbwa, paka, simba, ngamia, na hii ikapelekea kwamba kuwafundisha baadhi ya mambo na imani tofauti tofauti, na ikawa inasemekana kwamba hakuna nyumba isiye na mnyama hata mmoja. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa mfano, mtu ukifa, basi unazikwa na mnyama wako ambaye ulikuwa ukiishi naye, labda paka, mbwa, simba na vitu vingine mbalimbali. Na askari wa zamani pia nao walikuwa wakitumia mbwa katika kuwafundisha, kuwasaidia katika kazi zao za ulinzi. Jambo lingine linalohusisha Misri ya kale ni kuhusiana tu kwa wanawake pamoja na wanaume, wote walikuwa wanajilemba, wote walikuwa wanapaka makeup. Kwa mfano, wanaume nao walikuwa wanapaka wanja, wanawake nao walikuwa wanapaka wanja, hivyo wote walikuwa wanaonekana maridadi kweli kweli, na kama ukiangalia haraka haraka utashindwa kuwatofautisha ama kumtofautisha mwanamke na mwanaume. Lakini kwa nini Wamisri wa kale wote walikuwa wanajilemba kwa wanaume pamoja na wanawake? Hii ilikuwa tu ni kutokana na imani walionayo. Imani yao ilikuwa inasema kwamba kwa mfano wanaume wakijilemba na wanawake pia wakijilemba, basi hiyo ni ulinzi tosha kwenye maisha yao, kwamba wanajilinda kutokana na miungu wabaya ambao wanataka kuwadhuru. Hivyo miungu ikikuta binadamu umejilemba, umependeza vile, mikufu ya dhahabu, wanja usoni, lipstick mdomoni, basi ni lazima iogope kukuzuru. Hili ndilo jambo lingine ambalo lilikuwa linapatikana kwenye Misri ya kale. Liko jambo lingine ambalo linazungumziwa sana kuhusiana na Misri ya kale. Wanasema kwamba watumwa walikuwa wanapakwa asali ili wanapokuwa jirani na mfalme ama Farao, nzi yeyote asimguse mfalme, kwa sababu nzi hawapendi kabisa asali. Yako mambo mengi ambayo yanaihusisha Misri ya kale, lakini kwa leo nimeamua tuishie hapa. Lakini kama yako mengine unayoyafahamu, basi nafasi ni yako kuandika komenti yako hapo chini, tushirikiane kwa pamoja. Asante kwa kutazama, asante kwa kusikiliza.